Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello wananchi, mambo ni aje? Mko poa? Haya ni mazingira ya wananchi. Nimekuja kuwatembelea na kuwapa pole kwa mvua ilionyesha na kuharibu mazingira ya wananchi. Ni sehemu ambayo tulikuwa tunafanyia shooting, eh? Kulikuwa na vifaa vyetu, kulikuwa na baadhi ya watu ambao walikuwa kama kambini wakiangalia vifaa kwa ajili ya kuendelea kushuti BUZA kwa Mpalange. Kaa chini usitoke, uendelee kuona mazingira ya location yetu ilivyoharibiwa na mvua. Ni maeneo mazuri, ni mandhari nzuri, eh? Ona mazingira yake yamekaa vizuri sana kufanyia shooting kwa uasilia wa Kitanzania. Twende mbele tuangalie jinsi mazingira yalivyoendelea kuharibika. Njoo nifuate niwaonyeshe wananchi. Niwaonyeshe wananchi. Hii ilikuwa kama eneo la maskani, na ni maskani kama unavyoiona, watu wanafanya mazoezi, eh? Lakini pia tulikuwa tunashutia, ni sehemu ambayo ya kufanya shooting, watu wanaonekana wanafanya mambo yao, lakini pia imeharibika. Tukiendelea kwenda mbele, tutazidi kuona mambo mengi sana ambayo hapa ilikuwa ni eneo la mifugo kama mabata mnavyoyaona, waonyeshe wananchi. Haya ni mabanda ya mabata walikuwa wanakaa, lakini wameondoka na maji, wengine wamekufa. Mabata wazuri kabisa. Chukua zoom chini, waonyeshe mabata, mifugo yetu ambayo imeathiriwa. Hao ndio bata waliobakia. Twende mbele, tuendelee kusonga mbele, tuone mazingira yetu yalikuwa na uharibifu mkubwa sana. Unaona, haya ni mazingira ambayo yameharibika. Kusema ukweli, tunailani sana hii mvua, tunailani mvua. Haiwezekani ikawa inaharibu mazingira ya wananchi. Hebu ona hapa kote palikuwa pako juu, lakini palikuwa pako vizuri kabisa, madirisha haya yalikuwa yako vizuri, lakini ona kamjo, ona yalikuwa yako vizuri juu, lakini yalikuwa yako juu, lakini mchanga umepanda mpaka juu, umefika kwenye madirisha. Ni hali ya kusikitisha kwa kusema kweli. Twende tuendelee kuwaonyesha wananchi, twende tuendelee kuwaonyesha wananchi. Yes, of course. Hebu ona ndugu mwananchi, haya ni mazingira ya location kama unavyoiona, mandhari zake unavyoziona. Huu ni mto ambao unatoka huko unapisha maji na kupeleka juu. Sasa hebu ona umevamia mpaka kwenye manyumba ya watu. Zile nyumba kule zimeathiriwa na mvua, maji yalikuwa ni mengi, yamedondosha ukuta. Kama unavyoona wananchi wanaendelea kutengeneza mazingira yao. Mazingira kusema ukweli yamekuwa hatarishi sana. Hebu ona, kusema ukweli vitu vimeathirika sana. Kwa hiyo tuendelee kuwaonyesha. Njoo mtu wa kamera, angalia haya ni mazingira yetu ambayo ni makazi yetu pia sisi wananchi tunakaa, lakini ona mazingira yalivyokuwa hatarishi. Na hapa tunafanya mpango wa kutoa maji ili yaweze kutoka. Tunafanya mazingira yetu ili maji kuweza kuchukua na maisha mengine yaendelee. Lakini kusema kweli haya mazingira sio mazuri kwetu, ni mazingira mabaya sana. Kwa hiyo wataka kutoa pole, basi unatupa pole sisi, kwa sababu ni mazingira ya Watanzania na ndio ni mazingira yetu, na sisi huku ndo kwetu kivyetu vyetu, kivyetu vyetu. Kuna mashabiki zangu wapo huku, kama mdau huyu hapa ni shabiki yangu sana. Hebu muonyeshe mimi, unawaambiaje wananchi kutokana na mazingira ya maji?
Baba Junior naye.
Waambie wananchi wakusikie, waambie wananchi wakusikie. Dada yangu, naamini unaifuatilia BUZA kwa Mpalange.
Ndiyo, mimi naifuatilia BUZA kwa Mpalange, lakini sasa tena ndio hivyo, janga ni la watu wote.
Janga ni letu watu wote, Watanzania wote. Kiusema kweli unaikubali sana BUZA kwa Mpalange, si ndio? Unaifuatilia.
Naifuatilia.
Basi BUZA kwa Mpalange wamekuja kuwapeni pole Na kushirikiana pamoja na nyinyi kwa ajili ya kutoa maji kama hivi kwenye mifereji, umeelewa, ili tuweze kuangalia mazingira mengine.
Nashukuru, asanteni. Ndio. Vizuri.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na atunusuru sote kwa mazingira kama haya.
Inshallah. Ndio hivyo tena. Tunatafuta.
Basi haya, basi ngoja tuendelee.
Haya, inshallah. Nashukuru, asanteni.
Haya, poa. Mazingira kama haya.
Na Jaki naye na mwanaye mmemulikwa.
Angalia.
Baba Junior.
Hivi mazingira yetu kama haya, niangalie nyinyi hapa ni mazingira, nichukue.
Junior naye kutaka kunitoa huko kwenye TV kweli.
Haya ndo mazingira yetu. Wananchi, usijione kwamba wewe ni namna gani. Haya ni mazingira yetu sisi na kizazi vyetu. Huku ni kwetu. Tumekuja kuona mazingira yetu na kwa nyinyi wananchi mnajiona kwamba nyinyi ni shida. Sasa ona mvua imetuharibia mazingira yetu. Kuna maji kama hivi. Angalia. Basi hiyo ndio hali ya Watanzania ambao wapo kwenye location yetu ya Wanabuza kwa Mpalange. Okay? Mimi niwaambie Watanzania, niwaambie mashabiki wa Buza kwa Mpalange, usitoke kwenye TV Taff Chuma ili uweze kuona mambo mengine mengi.
Nasemaje mama?
Sasa uwe wa kwanza kubonyeza kengele hapo ili kuweza kuzipata taarifa za hii location. Umeelewa ni watu gani wameathirika zaidi, watu wamekumbwa na maji, mali zimepotea kama unavyoona. Kwa hiyo uwe wa kwanza kubonyeza kengele na usisahau kusubscribe katika akaunti yetu hapo Taff Chuma, lakini Instagram Taff Chuma, lakini pia Facebook ni Taff Chuma. Bye bye, usitoke.